Robertinho, labda niwaambie tu, Robertinho ni mtu ambaye anaweza kuyafanya yasiyowezekana yakawezekana. Robertinho ni mtu ambaye anaweza kuyafanya yasiyokuwepo yakawepo. Robertinho ni mtu ambaye ana uwezo wa kubadilisha vitu vikawa katika mwendo ambao Vipers katika maisha yao yote hawakuwahi kucheza group stage ya CAF Champions League. Kwa mara ya kwanza akiwa na kikosi cha kawaida tu, Robertinho akaipeleka Vipers group stage, akafungwa mara mbili na Simba Sports Club, shughuli yake ikaishia hapo. Lakini yote kwa yote, kama Robertinho aliweza kuwasaidia Vipers wakaingia group stage, vipi Robertinho huyu umemkabidhi Onana, umemkabidhi Ngoma, umemkabidhi Shabalala, umemkabidhi Chama, umemkabidhi Baleke, umemkabidhi Miquissone, kwa nini nasi tupeleke hatua ya makundi Msabaha?
Sawa, target za Robertinho msimu huu mmempa nini?
Nusu finali. Na hii nusu finali hapewi mtu akija. Yaani atakayekuja yoyote anayekuta nusu finali. Mpaka tuvuke nusu finali tuna extend malengo yetu. Kwa hiyo atakayekuja anakutana. Yaani sisi michuano ikianza tunaanza, kwa sababu hatuwezi leo hii tukapanga tena kucheza robo finali. Robo finali tumecheza tatu. Kwa hiyo sasa tunachoangalia baada ya robo finali ni kitu gani? Ni nusu finali. Kwa malengo yetu, na tunatangaza wazi kabla hatujaingia group stage, malengo yetu Simba Sports Club ni kucheza nusu finali msimu huu, na mwaka huu ninakwambia tunakwenda kucheza nusu finali biidhnillah. Timu tuliyokuwa nayo sio ya kawaida. Watu wanaitazama timu yetu kwa jicho la kawaida sana, kwa jicho la mbele hapa, lakini nikuhakikishie tu kwamba katika msimu ambao Simba tumekuwa na kikosi bora sana ni safari hii nusu finali ile pale
Aubin Kramo, MVP wa
Ivory Coast.
ni mmoja wa wachezaji ambao amewapa kiu wana soka la Tanzania kutamani kumuona. Mpaka hivi sasa bado hajaonekana uwanjani na majeruhi ndio tatizo. Inasemekana mmemruhusu akatibie kwao.
Sijui nani kamruhusu Aubin Kramo, lakini nikuhakikishie tu kwamba yupo kambini, yupo nyumbani kwake Sibris, anapatiwa matibabu na madaktari wa Simba Sports Club. Hajaruhusiwa, yupo kwenye program ya matibabu, na kinachokomesha ni kwamba bado madaktari hawaja estimate, yani hawajatoa muda ni lini atarejea uwanjani, sababu jeraha lake kulikuwa kuna aina mbili ya matibabu anatakiwa afanyiwe. Kwanza afanyiwe upasuaji ama atibiwe kawaida. Sababu ya kufikiria upasuaji ni kwa sababu sehemu hiyo imekuwa ikijirudia mara kwa mara, kwa hiyo afanyiwe upasuaji. Kwa hiyo wakati huu ambapo madaktari wanatafuta the better solution ya treatment yake, Aubin Kramo anaendelea na matibabu ya kawaida, na namshukuru Mungu maumivu yanapungua kwenye eneo ambalo lilikuwa likimsumbua tangu ameumia katika mechi yetu dhidi ya Ngome FC.
Eneo gani?
Eneo la nyuma ya goti kuna tishu fulani hapa laini laini, zina majina yake kitaalamu. Mimi hatujui kaka.
Mimi zimewahi kunisumbua wakati na upiga upiga. Sasa hizi taarifa za kwamba pengine tatizo la Aubin sio la kidaktari hawa ambao wamesomea somea hawa, urozi unatajwa kwamba wachezaji wa Simba wanapigana vyuma. Hii imekaje?
Yanabaki kuwa ni maneno ambayo huwezi kuyathibitisha. Hata wewe Msabaha nikikwambia umerogwa, siwezi kuthibitisha umerogwa kwa kiasi gani. Ni maneno ambayo yanazungumzwa na masuala ya ulozi ni katika tamaduni za Kiafrika, lakini kwenye modern world mchezaji ni kitu cha kawaida kuumia, na anapoumia lazima apatiwe matibabu. Na kuumia sio tu Tanzania, sio tu Simba Sports Club, hata huko Ulaya ambako watu wamedevelop, watu wamesonga sana, wamedevelop kwenye masuala ya equipment na nini, bado watu wanaumia, na kuna wengine wanashindwa kuendelea na mpira kwa sababu wameumia.